Jina naitwa Dr. Sixbert Mathias Mbasi, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano katika taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO. TEMDO ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara yenye majukumu matatu ya kubuni, kusanifu mashine na teknolojia za aina mbalimbali, ikiwa pamoja na kutoa mafunzo kwa wahandisi na matechnician ambao wanafanya kazi kwenye viwanda. Kwa maonyesho ya TEMDO tumekuja na vifaa tiba vya aina saba. Lakini mpaka sasa TEMDO tumesanifu vifaa tiba vya aina 16 ambao tumekuja navyo hapa hivi ni vitanda vya kujifungulia wanawake wajawazito, kuna vitanda vya kulazia wagonjwa udini, tuna bedside locker kwa ajili ya kuwekea vifaa vya vitu vya wagonjwa, tuna stretcher vile vile, tuna drip stand ambazo ni movable na ambazo hazitembei. Kwa hiyo TEMDO tumeona kwa muda mwingi Wizara ya Afya inaagiza vifaa vingi kutoka nje ya nchi ambayo inagharimu serikali fedha nyingi za kigeni. Hospitali, zahanati waweze kuja TEMDO na kuweza kuja kununua vifaa tiba ambavyo vinaendana na mazingira na uhalisia wa mazingira ya Tanzania.
Labda mtuambie, hamjafikiria labda kuingia kwenye kutengeneza vifaa ambavyo vya mionzi kama x-ray na nini?
Ya, kwenye upande wa vifaa, kwenye upande wa x-ray au vya mionzi bado upande huo hatujaanza kusanifu upande huo. Kwa sasa tumeanza na 17 ambavyo ni vile ambavyo vinatumika mara kwa mara. Lakini tunaweka kwamba tunapoendelea mbeleni kwenye kubuni vifaa itafika mahali mpaka tutatengeneza hizo x-ray, tutatengeneza hizo x-ray machine na zingine. Kwa mfano sasa hivi tumedesign postmortem bed, kitanda ambacho kinatumika pale mtu anafanyia postmortem kwa upande wa uchunguzi. Kile kitanda ni specialized kidogo kidogo, ni cha kisasa zaidi. Sasa hivi ndio tutatengeneza. Lakini lengo la TEMDO ni na ndoto yetu ni kwamba vifaa tiba vyote ambavyo vinatumika nchini tuweze kuvitengeneza. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa mfano tuna design sasa hivi oxygen generator kwa ajili ya kuweza kutoa kutumika kwenye operation. Kwa hiyo utakuta kwamba tuna design tengeneza mbalimbali. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi zile ambazo zinatumika mara kwa mara ndio tumeanza nazo. Lakini huko mbeleni tutakuja kutengeneza kama hizo x-ray na zinginezo.